Ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, na sisi pamoja na wale ambao tuko hapa na familia ndio tuliweza kusaidia polisi kuwafahamisha ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Jairus na alikuwa katika ile Shakahola ya kwanza na alikimbia wakati ule wa Shakahola ya kwanza miaka 2 iliyopita. So tukakuja na polisi hapa tukaweza kumshika, akapelekwa Malindi Police Station na akapelekwa kotini. Kile kinatushangaza ni kwamba wale ambao wamewasaidia nyinyi polisi kuwaletea information ndio leo tunazuiliwa kuja kupata access ya hii area kuangalia kama kuna clues zozote tunaweza pata kuhusiana na wale ambao walipotea. Unajua, it's an embarrassment that Shakahola 1 happened. It's a bigger embarrassment that is happening again, na intelligence system zetu ziko, kazi yao ni kutafuta watu wa maandamano, lakini katika masuala ya Wakenya, when it involves the lives of Kenyans, hawachukulii serious. We saw in Shakahola 1, even the president didn't even come. It took too long for the minister to come. What is the reason? Kwa nini ikiwa ni mambo yanahusu wapwani tunatreatiwa kama second class citizens? But ingetokea mahali pengine helicopter saizi ingekuwa zimefika hapa, magari ya polisi yangekuwa yamefika ya kutosha kuhakikisha ya kwamba wanaanza process ya exhumation. So this is an embarrassment and we are asking the government. Ile ya kwanza ilifika mpaka 429. Hii tuliipata even before the number has gone so high. So kama hii labda hatungekuja na mapema, labda hii namba ambazo ziko hapa tungepata watu zaidi ya 400 tena. So kuna misemo mingi inasema "Fool me twice, shame on you," because this is the government being fooled. It is an embarrassment. We do not want to see this type of happenings ikitokea tena, because ikitokea tena then itabidi watu watoke katika zile ofisi ambazo wako, intelligence, police, kuanzia juu mpaka chini, because you cannot gamble with the lives of Kenyans in such a way. Hata tu right of information kuja hapa tunazuiliwa sisi ambao tumewapatia information kuhusiana na hii Shakahola tu, hamungejuaje kama watu wamekufa hapa? So we want seriousness, we want all the police apparatus waje hapa. We even want the president this time iwe serious that we stop this matter once and for all. So, kama serikali ya Kenya imewashinda, let's call for international community ije itusaidie. We are treating this matter ya wale watu ambao wamekuwa brainwashed, eh? Wale victims tuliwaokoa last time wamefungwa, wamepelekwa Shimo la Tewa. This is a mental issue. Those were people who would have been wangepewa psychosocial support, kwa sababu hakuna mtu anaweza ua mtoto wake kihivi hivi, lakini we have charged them in court. Hata kama kuna mwingine alikimbia in Shakahola 1, ataogopa kuja kwa sababu labda anahitaji mental support, lakini anaona akija atashtakiwa. So this requires multi-sectoral support. Kila stakeholder katika Kenya yetu waje wasaidie tuhakikishe ya kwamba this does not repeat itself again. Asante.
Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri, mtetezi wa haki za kibinadamu. Leo kuja kwetu hapa tumekuja for fact finding mission. Tumepata vilio vingi sana, familia watu waliopotezwa watu wao hapa Shakahola wametufikia, na wenzetu Haki Afrika walikuwa hapa mbeleni last week, is it? Na tume find out kuwa kuna maafa mengi bado, maafa yaendelea, watu wanafunga katika msitu na serikali hawako proactive kuzuia masuala haya. Sasa imekuwa ni kiriba goji goji kiriba, siasa za uzi sindano ya Murkomen, bala kuangalia masuala ya raia na haki. Yeye amekuwa akisema shoot to kill, piga mguu. Yeye afaye hapa aje aangalie. Leo tumezuiwa na polisi, wanasema ni crime scene. Sasa hii inaona ni mchezo wa hali ya juu. This is a very serious, mtu kufa si mchezo. Miili mpaka wa leo ni miaka 2 iko kwa container pale Malindi mochari, na hatuoni way forward, hatuoni tukienda mbele. Koti ndiyo inaendelea, koti hatuwezi discuss further, lakini inasemekana kuwa wafuasi wa Mackenzie wengi walikimbia na wamezidi kusambaza hii mbegu, ndio maana tunaona hapa mambo yanaendelea kama haya. So what we are saying, tunataka report haraka iwezekanavyo, tujue kunaendelea nini. Tunataka pia serikali hususan vyombo vya dola viwe proactive Kuzuia masuala kama haya. Maanake ilifanyika, watu wamekufa, more than 400 people who died. Na leo bado tunasikia bado kuna watu zaidi hapa. Hata zaidi wanaficha nini? Kwa nini wanatuzuia? Serikali inajua kunaendelea nini, lakini ni uzembe na siasa zao tu za huko juu, sijui empowerment na nini, na waangalie maslahi ya wananchi ambao ni kutunza security yetu. Kwa hivyo hivi tunahofia kuwa labda kuna zaidi hii, labda hata ukiangalia paka Tsavo, labda watu wanazidi kufa, radicalization bado iko huku ndani na serikali tuko nayo. So this is a very big joke na tutakubaliana nayo, na sisi hii kama hawajapata court order ya kutoa hizi bodi ambazo ziko hapa, tuko na wakili wetu hapa, tutaenda wenyewe kotini ku make sure tumewashurutisha serikali wapate court order ili zile maiti zitolewe na tujue ukweli wa mambo yapi yaliyojiri. That's all.
Naitwa Walid Sketi. Tumekuja hapa Binzaro Shakahola 2, na kitu ambacho kimetuleta hapa ni tuhuma za kwamba kuna mauaji na uzikaji haramu ambao unaendelea hapa. Imethibitishwa mpaka sasa ya kwamba kuna miili misita ambayo imeweza kuwa recovered mahali kama hapa, lakini mpaka sasa hii serikali haijatoa habari yoyote kuhusiana na mauaji haya na wako kimya, na hakuna regime ambayo imeweza kuface mauaji ya watu wengi, mauaji ya halaiki katika historia ya nchi kama hii regime. Ndani ya miaka 3 watu wengi sana wameweza kupoteza maisha yao, and the government is very comfortable, very negligent to support that. And we have all the right to say that the government is negligent because they have all the apparatus, they have all the resources kuwa na intelligence ya mambo ambayo yanaendelea huku. Even Article 35 inatupatia sisi haki ya right to access to information. Tumekuja hapa leo tumefukuzwa kama ambaye sisi ndio wauaji, ilhali wale wauaji halisi wako nje na huru. Duru za kuaminika zinatuarifu kwamba Mackenzie bado anaendelea communication yake na watu katika ground Shakahola. And the government needs to tell us what is happening because families want justice. And it is very clear that justice delayed is justice denied. There is no even respect kwa wale dead bodies ambao walitolewa Shakahola 1, because a number of them, over 200 bodies, are lying at the Malindi sub-county mortuary, amounting to 400 bodies. Sasa ikiwa sisi tulitoa maiti kwa Shakahola 1 na tumeenda kuzitupa pale, ni haki gani ambayo sisi tuta expect katika Shakahola 2? There is no any basis ya kwa nini serikali mpaka sahii haijafanya DNA. The government has a lot of money to waste. They have 1.2 billion to build a church at State House, but they don't have money to conduct a DNA so that the residents of Coast, the residents of Malindi and the residents of Kenya at large can get justice. Kwa hiyo sisi ombi letu ni kwamba tunataka mahakama itoe orders haraka iwezekanavyo, hapa mahali kufunguliwe na ufukuaji wa mili ianze very soon. Lakini bila ya hivyo itakuwa hakuna faida yoyote ya kwa sisi tumeweza kuona kuna Shakahola tu na mahali kama hapa pamekuwa barricaded, pamefungwa, hatujui panaanzia wapi, panaishia wapi. Wanaharakati wakija tunafukuzwa.
Yusuf Abubakar, Executive Director, Haki Africa, and also an advocate of the High Court of Kenya. Mine is just to remind the Attorney General, the Chief Government Legal Advisor, that what is happening in Shakahola and what is happening in Binzaro Shakahola 2 is proof of neglect by the state to prevent or to protect lives of the Kenyans under Article 26 of the Constitution. And mass loss of life of this nature, which has been branded as a massacre, may constitute a crime against humanity. So the Kenyan government is risking being taken to the international court for crimes against humanity. So we want the government to be serious to prevent massacres like these ones which are happening in Binzaro, in Shakahola too. We have played our part as a human rights organization. Victims have come to report cases to us. We have notified authorities. We've come to the ground and they have witnessed that this is happening. But we are not seeing any serious effort from the government to prevent This happening. We are trying to take two steps. The first step is to ensure that bodies are exhumed and families identify their kin and kins. The second one is we are preparing a report. If this is not going to be stopped, then we have to involve international community. We have to involve the UN and take the government to the UN for crimes against humanity. It is very serious for a country to lose over 400 people in a massacre like this one, and you let it happen for the second time. So government, be warned that we are on the ground and we are going to take steps if you neglect and you fail to prevent this happening again. Thank you.
My name is Khalif Khalifa. I'm a board member of Muhuri. This is a very clear indication that this government has yet to learn the value of life and deaths. As we speak now, there are over 400 bodies at mortuary in Malindi. The DNA has yet to be conducted, let alone to be buried. And many of those bodies are just rotten. And we don't understand why the government does not move. They have not even given us a report. They have, from the Shakahola one, they bar the civil society, the media, from seeking the truth. Why is it they're hiding? What is it that they're hiding? Now, we have police officers guarding katika vichaka hivi. I don't know what they are guiding. There are graves, I think, here. There are some houses, but they don't let people to know what is going on. They have to prevent other deaths, because if this comes out, people will be very alert, especially in these areas. It's very unfortunate that our president and his ministers are politicking 24 hours instead of looking at the interests of the people. Thank you very much.
Ni mafupi na ni kusema tu kwamba we are very, very disappointed by the government, kwamba there is information that more people may be dying even as we speak here in Binzaro or Shakahola too, and there is absolutely zero action that the government has taken 1 week after Matthias of Haki Africa broke this story. Every day that passes, we could be losing a life or lives right here where we are standing, because these people are dying of hunger and starvation. Yet the government has decided to completely neglect this situation, just putting guards here saying they are protecting a crime scene. We have confirmed so far six children have already lost their lives. That is confirmed. And that number could easily swell to over 40. But absolutely zero action has been taken. So we are asking Kenyans, we want to highlight this to Kenyans, that there is a possibility of a Shakahola 2 massacre, and the government has decided to do nothing days after this particular matter has been raised to their attention. Clearly, the government has decided to neglect what is happening here. So we are even appealing to the international community if there is anything they can do to help, because as we speak, we could be losing more lives. We don't know what is happening in there. The government has cordoned the area. They don't want anyone to go in. And as we do that, people could be losing their lives. Children could be dying. This could be another Gaza. People are being starved to death. So we are appealing to the international community to also come in and assist the people of Binzaro or Shakahola too to get justice. Yeah, so as people are dying here, instead of government addressing real issues that affect Kenyans, such as this one, we are seeing Murkomen and others going round charging protesters who are merely exercising their constitutional guarantees with terrorism. Yet, real terrorism is happening here when the government is neglecting its duties to safeguard the sanctity of life in this country as provided for by Article 26 of the Constitution. So let Kenyans know this, that the real terrorists are the ones who are allowing Kenyans to die and doing nothing about it when they have every capacity to stop these deaths.